Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shalom, shalom to you all. Welcome to my YouTube channel. Ni wakati mwingine mzuri Mungu ametupa neema tu. To my YouTube channel. Ni wakati mwingine mzuri Mungu ametupa neema tuweze kuiona siku ya leo. Jinsi nilivyokuwa nimesema katika somo la last time, tutaenda kuangalia kuhusu nyimbo za kipepo ambazo nilikuwa nimesema nitaziandika nipitie nikuwe na ufahamu mzuri ndiposa niweze kuzitoa, na leo imempendeza Mungu nikaweze kuongea au kutoa hizo ngoma zenyewe, lakini before I do that, ningependa kumwalika Roho Mtakatifu akatawale, maana bila Roho Mtakatifu sisi hatuwezi. Wacha akachukua usukani akatawale, akaendeshe yote, na sifa na utukufu utamrudia yeye. So kuhusu nyimbo za Kikristo sisi wote tunaelewa, maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakolosai sura ikiwa ya 3 mstari ule wa 16. Nitasoma tu pengine kwa mwenye haja wahi soma ama hajawahi kuwa na ufahamu akaweze kujua. Neno la Mungu linasema hivi, Wakolosai 3 mstari ule wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Amen. I might be so quick or I might not be perfect in the reading, but natumai mtu ameelewa hapo. Mungu anasema tusikize tenzi na hizi nyimbo zingine za Injili na Zaburi, kwa sababu Mungu ametupa neema ya kusikiza hizi nyimbo. Sasa nilipenda kutoa ujumbe huu maana saa hii nyimbo nyingi za Kikristo zimetokea ambazo si za Mungu. Watu wengi wameiga zaburi, wameiga nyimbo za Injili ambazo sio. Sasa tusipokuwa makini tutaangamia ama tutaenda katika njia ambazo hazifai. Kwa kwanza, nyimbo ya Kikristo lazima iwe na maadili mema. Nyimbo ya Kikristo, unapotaka kusikiza nyimbo yoyote, before you start listening to any song, ukisema ni nyimbo ya Kikristo lazima ikuwe na maadili ya Biblia. Maana mavazi pia, unapata wasanii wengine anajiita ni mwimbaji wa gospel, nyimbo za Injili, lakini mavazi yake inakutoa timing. So kipengele cha kwanza tunaangalia mavazi. Ni mavazi yepi haya huyu mtu anavaa, anajieka, yani muonekano wake. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaya Mungu alitaka kuangamiza wana wa Yerusalemu, maana walikuwa wameasi, walikuwa wamepindukia na kuenenda katika njia, walikuwa wamepinduka wakaacha njia ya Mungu, wakaanza kuenenda katika njia zao wakijisifu, maana walikuwa wanatumia vipuli, vitu kama hizo, yani makeups. So msanii yeyote anayejiita ni msanii ama ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, vitu hivi lazima uviangalie kwa makini. Lazima avoid using makeup, that is the first thing. Msanii yeyote wa nyimbo za injili haifai atumie makeup. Vitu zingine ni hizi ma ornaments like vipuli, mahereni. Unapata wasanii sahii wanajiita wasanii wa nyimbo za Kikristo, lakini ana kipuli kwa pua, ana vipuli kwa masikio, kila mahali ana vipuli. Hapana mpendwa, wajua sasa hivi shetani anaiga kila kitu ambacho Mungu anafanya, so anatuletea wasanii wengine ambao wameibuka tu wa kidijitali, wanaita wa kidijitali, ambao wanapotosha watu. Sasa tuwe makini kwa Kuangalia mwonekano wa huyu mtu, kwa kweli ametokana na Mungu ama sauti hii si ya Mungu. Tuangalie vipengele kama hivyo. Kitu kingine ni nyimbo. Nyimbo yenyewe saa hii wengine huimba tu manyimbo, anasema ni injili, kumbe ni hip hop hizi za kidunia ambazo ni secular. Unapata anaimba ana rap, rapping is not a gospel. Biblia hakuna mahali imeandika rapping is a gospel music. Hakuna mahali imeandika blues, reggae. Saa hii hizo vitu zote zimetokezea. Unapata reggae, kuna reggae ya gospel, unapata kuna hip hop ya gospel, sijui kuna blue ya gospel, kuna rock no. Nyimbo kama hizo zimeibuka, zimetokana na elimu ya kigeni. Biblia haijanena kuwa kuna blues ambazo ni gospel, haijanena kuwa kuna reggae ambayo ni gospel, haijanena kitu chochote kuhusiana na hizi nyimbo za kigeni hip hop. Nimeona wasanii wengi wameibuka wanaimba hip hop. Mtu anasema ni gospel. Ukiangalia muonekano wa huyu mtu, jinsi alivyovaa, maneno anayotumia hayaendani hata na Biblia sekunde moja, hayaendani hata na neno la Mungu. Wapendwa, tukuwe makini sana tunapo sikiza nyimbo za Kikristo, maana nyimbo nyingi ambazo zimekuja sasa zinaweza potosha. Kama wewe ni Mkristo, ukiangalia kuna vipengele huyu mtu anakosa, basi hiyo nyimbo hata kama inajiita ya Kikristo ama inataja Mungu, maana sasa Mungu ni wengi, kuna Mungu wa dunia na kuna pia Mungu muumba, Mungu mkuu. Sasa inapotaja tu Mungu, usikurupuke kwenda katika nyimbo hiyo. Angalia vipengele hivi, huyu mtu amevaa namna gani, mwonekano wake kwanza kwa sura. Wengine wametumia vipuli na ni wanaume, wengine wametoboa mapua, wengine wametumia makeup na ni mwanaume. Mavazi amevaa kama watu wa kidunia sana, yani ana mwonekano wa kidunia. Sasa hana tofauti yoyote na mtu wa kuimba, mtu wa Mungu. So vitu kama hizo unapoangalia vitu kama hizo utajua kweli kutofautisha msanii wa kweli wa Mungu ambaye anatumia neno ama ambaye ameitwa na Mungu ili kueneza injili kwa kutumia nyimbo za gospel na ule ambaye amejituma ama ametumwa na mwovu. Amen. So nilikuwa na baadhi ya nyimbo ambazo ningewaonya hizi ambazo zinaitwa secular ama nyimbo za kimapepo, nyimbo za kidunia. Kwanza tunajua wasanii wengi wameimba nyimbo za mapenzi. Watu wengi husikiza nyimbo za mapenzi na wanafurahia kweli, wanazipenda na hizo ndo zinavuma. Wajua kitu sasa, shetani ndiye mungu wa dunia. So watu wengi wanaingia katika nyimbo hizi si kupenda kwao, bali wanatrapiwa, akili zao zinakamatwa. Maana hizi nyimbo hatujui ni mambo gani yametamkiwa inapokuwa inataka kutolewa. Amen. Wasanii wengi sasa wanaenda kuzimu kutafuta nguvu zao, mpendwa. So unaposikiza nyimbo za mapenzi kuwa makini sana, maana kuna vitu hao wasanii huongea, kuna vitu maagano wao huweka ili mtu huyu anajiambia pale aliko na ule mungu wao wa dunia ambaye ni devil, ambaye ni malaika aliyeasi, wanaambiana maneno hii nyimbo nataka ivute watu, ishike watu na kuwaleta kuzimu. Sasa usikurupuke tu kusikiza. Sisi hatukatai watu kusikiza nyimbo za mapenzi, lakini kuwa makini sana, maana hiyo ni roho yako itakayoenda. Kuna zingine ambazo zinaitwa rock. Rock nayo ni live, kuna mapepo inapoimba unaona kweli kuna mapepo, kuna vitu vinavuruga, yani unaona hii nyimbo kweli si nyimbo. Hiyo nyimbo the way wanavaa, jinsi watu wanavyopiga ngoma, jinsi mwonekano wao, yani wanaonekana kama malaika walioanguka, malaika wote walioasi, mwonekano, mavazi, hiyo nayo tunaitoa tu, maana hiyo ni ya kimapepo na inaonyesha hata mtoto mdogo aliyezaliwa leo anaweza itambua kuwa ni ya kimapepo. Hiyo ni rock and roll. Nyimbo zingine ni za hip hop. Hip hop saa hii imekuja hata ya Kikristo wanaita ku hip hop za injili. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Biblia katika Wakolosai 3 mstari ule wa 16 imetuambia tusikize tenzi na hymns and psalms and hymns na nyimbo za kinani ki gospel, haijasema tusikize hip hop.
Saa hii ninashangaa wasanii wengi wametokea ambao wanatumia nyimbo, wanaimba hip hop, wanaimba soul music, wanaimba blues, wanaimba reggae, gospel ya reggae. Mpendwa, Biblia inasema katika siku za mwisho kutakuja na wale ambao watafanya nini? Watadanganya, roho zidanganyazo. Hakuna gospel yoyote ambayo ni inahusiana na reggae. Amen. Tutakomea hapo kwa leo, mbarikiwe.